Watoto wa kike wanavyoenda huko wanapata mimba, wanapata vishawishi vingi, mwisho inawapelekea kukataa shule. Hata sisi mtu unatoka umbali mrefu, ukija kufika kule unakuta mawazo ya elimu sasa yameisha, ni mawazo mengine unayo kichwani. Kwa hiyo naomba watusaidie, tukiwa na umbali wa karibu hapo hivi inaweza kutusaidia hata kwa kujisomea.
Hapo kama kukamilika kwa hii shule yetu ya hapa nyumbani itakuwa imesaidia sana kwa watoto walioko haya mazingira. Watasoma vizuri na watapata morali ya kwenda shule. Maana kuna watoto, especially watoto wa kike wanasumbuka sana. Mtoto anatoka saa 12 asubuhi anakuja anafika shuleni saa 2. Akitoka saa 10 asubuhi jioni shuleni anafika nyumbani saa 1 mpaka saa 2 kasoro usiku. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinasababisha watoto wengi wanashindwa kusoma.
Katika halmashauri ya wilaya ya Butiama tuna shule tano za aina hii ambazo zote kikwazo ilikuwa ni vyoo. Shule tatu katika hizo ikiwa moja ni Matongo, ya pili ni Kirumi, ya pili ni Saji niko pale Nyankanga, wameshatekeleza agizo hilo na tumeshatuma wakaguzi na taarifa zimeshaandikwa kupelekwa TAMISEMI. Ndani ya mwezi wa 7 hizo shule wataanza kupokea watoto.
Ndani ya mwezi wa saba.
Mwezi wa 7 kesho kutwa tu.
Ndio.
Endapo hata shule hii tutakamilisha hivyo vigezo vya ujenzi wa vyoo, na yenyewe itakuwa ni miongoni mwa shule zitakazopokea watoto kuanzia Julai.
Tumekuja tumewaletea matofali, tumekuja na afisa elimu hapa amesema maneno umeyasikia, sio maneno ya urongo urongo. Ndani ya siku 14 jamani, material yapo sasa. Malizeni hiyo kazi. Tunaanza. Hilo la shule tumelimaliza na mmeomba kwamba labda kwa kumwenzi mzee wetu Mzee Mwikwa hiyo shule iitwe Nimrod Mkono. Hili tutalipeleka kwenye mapendekezo yenu, tutapeleka kwenye halmashauri, kwenye vyombo husika, nadhani watalibariki. CCM oye!
Hii tumuombe afisa elimu tuingize kwenye ile ratiba kwamba tutaanza Julai. Watoto wetu watahamia hapa, ardhi itapungua. Mama Samia amefanya kazi kubwa, lazima tumunge mkono. Itasikitisha, ametoa bilioni ya hela kiasi hicho, alafu watoto hawasomi. Wataingia nyumbu, wataingia mwenyemera, wataingia mbwa, madarasa yatabomoka. Tunaombeni tushirikiane pamoja tuifanye kazi hii.
Sisi binafsi kama jumuiya ya wazazi tunalipokea kwa furaha kubwa sana, kwani tumekuwa muda mrefu na shida ya kuwa na sekondari, lakini haikuwezekana. Kwa kama watoto wetu wataanza kusoma hapa mwezi wa 7, tunashukuru sana.